Do you expect Man U wajaribu top 4 this round?
Hapana. Hawako juu hata
Just because of Aston Villa, Liverpool, Chelsea, Man City, Arsenal. Kuna mahali yote wanaweza ingililia hapo.
Au Man U hakuna mahali wanaweza ingia juu hata squad yao ikirudi
Ukilinganisha na squad saizi wenyewe wako wale watu wako.
Alafu hata Amorim kichwa yake ngumu, anaambiwa change hivi, hata wachezaji wenyewe unaonekana wamechoka. Alafu sijui nini anapendaga Dorgu na Ugarte au majamaa, kila game akiwaeka lazima wa lose.
Tuingie tu hivyo hivyo direct kwa game nyingine hii, next game 18. Week 18. Man United wanafungua hii game.
Wanafungua na Newcastle.
Wako na Newcastle.
Friends of Newcastle since 1963. Woltemade, wafanyie venye ulitufanya. Sisi tuko nyuma ya Newcastle ndo tuonyeshe Man U hata sisi tulijaribu kubeba points, si kutaka kukosa.
Wako Old Trafford. Wako Old Trafford na hii squad saizi wako nazo. Bruno Fernandes out.
Hayuko. Kobbie Mainoo hayuko, Mazraoui hayuko, Mbeumo hayuko, Amad Diallo hayuko.
Kobbie Mainoo ako out. Mbeumo and Amad hawako.
I think our Man U wenyewe kubalini tu, hata nyinyi mnajua tu.
Wacheze na ile akina Fletcher, yule jamaa mdogo hivyo juzi walileta.
Hao jamaa waliweka academy wawili hawako,
Home yao pia wako hawakuangi na good result.
hawana record mzuri ya
Ni kama inakaa away Old Trafford. So Newcastle na hiyo form yao, hata Newcastle pia they are not good in away games.
Na pia Newcastle kichwa. Lakini Man U they will make sure zote mbili,
But ukilinganisha hizo timu mbili, sioni kama wenyewe watatoka na any point hapo.
Alafu hata wachezaji wao isipokuwa ni Cunha anajaribu kujitumatuma,
Cunha by the way ni mzuri.
Cunha anajituma.
Spirit bado wako nayo. But hana team.
Hana mtu wa kumfeed vizuri. Sesko hayuko, hiyo ni kitu nimeishi kusema hapa. Ukicheza na back nine alafu ukose kucheza na watu si winger, watu ni attackers, number 9 unamuuanga.